Uchaguzi wa serikali za mtaa umekwisha. Yaani umefanyaje? Umekwisha. Aliyepata kapata, aliyekosa kakosa.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Hilo la kubadili aina ya sherehe za uhuru. Hii ni kubadili tu, ni mifumo hii ni kubadili. Kwa sababu sherehe ni nini? Hapa sio sherehe ile ya kuvaa kibwaya. Maana labda watu wangependa kuona sherehe ya kuvaa kibwaya na ngoma mnacheza ndio kwamba ndio iwe maana ya sherehe. Hapa sio sherehe. Sherehe inatajwa kwa maana ile tu ya ndio neno zuri la Kiswahili kwamba tunasherehekea siku miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Lakini maana yake ni kwamba hii ni tarehe ambayo tumejiwekea utaratibu ya kukumbuka, ndio tarehe ambayo kama ya leo tulipata uhuru miaka 63 iliyopita. Kwa hiyo swala la mkuu wa nchi kubadili kusema mwaka huu tutakumbuka siku hii kwa kwenda kutengeneza barabara ya kiwango cha lami kilomita kadhaa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, au tunapeleka kwenye mradi wa maji, au tunajenga zahanati, wala hiyo sio shida. Mimi sioni kama hiyo shida, kwa sababu hapa kinachofanyika ni neno tu lile sherehe. Labda watu wanafikiri sherehe ni lazima kucheza, kuvaa kibwaya, kucheza ngoma. Sherehe maana yake kwamba tukio lenyewe la uhuru lilitupa furaha kwa sababu tuliondokana katika minyororo ya wakoloni. Kwa hiyo kwa sababu tukio hili lilituondoa kwenye minyororo ya wakoloni, ndio maana tunasema sherehe ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Tunafanya nini siku ya leo? Hiyo ni maamuzi yetu sisi wenyewe, kwa sababu ndio maana sasa tuko huru. Sasa tuko huru, si lazima tucheze ngoma. Tuko huru kwenda kufanya usafi, tuko huru kwenda kuhamasisha magonjwa yasiyokuwa na maambukizi, tuko huru kwenda kuchangia damu, tuko huru kufanya chochote katika taifa. Ndio maana halisi ya uhuru. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida ya mkuu wa nchi au wenye mamlaka kusema sherehe hii badala ya kwenda kuangalia gwaride pale uwanjani, sasa tunafanya kitu fulani. Wakati fulani mimi nilikuwa na shauri na nirudi tena shauri tena hii. Nilikuwa na shauri, nishauri mara nyingi sana kwamba ni vizuri sana tarehe hii, kila inapofika tarehe hii, si swala tu la gwaride na ngoma na halaiki na michapalo na nini na nini. Ni pamoja kuwa kiongozi wa nchi ama mwenyewe ama mtu kwa niaba yake kuwa na neno kwa ajili ya siku hii ya kusherehekea uhuru. Yaani hiyo italeta maana sana kwamba Watanzania waanze kufikiri, kuzoea kwamba ikifika tarehe 9 Disemba ya kila mwaka tunapata maneno au tunapata salamu au tunapata jambo kutoka kwa mkuu wa nchi, jambo ambalo litajumuisha ndani yake kwamba tumetoka, kwa mfano mwaka jana tumesherehekea miaka 62, sio mwaka huu 63. Kwa hiyo tuone wakati tunasherehekea miaka 62 ya uhuru, mambo gani serikali iliyazungumza na yepi alikuwa anafanywa kazi, ili inapofika miaka 65 kama hivi sasa 64, 63, serikali iseme mwaka jana siku kama ya leo tunasherehekea siku kama ya leo tulikuwa na mradi fulani ulikuwa katika kiwango kadhaa. Sasa hivi ule mradi umesogea kutoka katika kiwango kadhaa kipo kwenye kiwango kadhaa. Mfano mradi wa umeme kule Rufiji, kwamba tuliposherehekea uhuru mwaka 2023 tuliambiwa kiwango halisi ambacho ule mradi kimefikia. Tukifurahi pia na leo tukasikia mkuu wa nchi anasema kwamba sasa tulikuwa kwenye asilimia 80, sasa hivi tuko kwenye asilimia 90. Hiyo ingeleta faraja kubwa sana kwa Tanzania. Kwa hiyo baki na magwaride na nini na kila kitu, lakini vile vile ni vizuri kutengeneza mfumo fulani ambao kila inapofika wakati wa sherehe za uhuru tarehe kama ya leo, nchi au serikali kuwa na kauli maalumu kwa wananchi juu ya hiyo miaka inavyoendelea katika huo muda wa uhuru. Lakini jambo, swali la mwisho la kuhusu uchaguzi wa serikali za mtaa, nimesema huku mwanzo na mimi niliposema kuna mambo umejibu, nilijua utakuwa umepata jibu eneo hilo, kwamba sisi kama chama cha FP uchaguzi wa serikali za mtaa umekwisha. Yaani umefanyaje? Umekwisha. Aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Cha msingi watu wote waliochaguliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mtaa wanapaswa kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni kama tulivyosema, uwe ushirikishwaji wa wananchi uwe kwa kiwango cha 100% ili wale watu wajivunie uwepo wao, lakini ile maana ya uwepo wa serikali ya mtaa kwa mujibu wa ibara ya 45 ya katiba iwe ni sasa inaonekana kwa vitendo. 25 tutavuka maji tukifikia mtu. Maana sasa ni bado leo tunasherehekea sikukuu ya uhuru na ni mapema. Wacha tunyanyue tugeuke sasa tuingie 25, alafu tunaweza tukawa na Jibu zuri la juu ya mwelekeo wa mwaka 2025. Yaani tutavuka hiyo daraja tukilifikia. Asante.